Ni Shaban Juma, na kwa kuanza moja kwa moja naanza na gazeti Jambo Leo lenyewe likisema wabunge Ukawa wasimamishwa, ni Lissu, Manyika, Machali, Msigwa, Gekulu, Mkosamali, kisa kupinga muswada wa sheria ya petroli. Goli la Nape laibua mvutano NEC vyama. Vyama vya upinzani nchini kupitia Umoja wa Katiba Wananchi Ukawa wamevutana na Tume ya Taifa Uchaguzi NEC kwa kushindwa kuchukua hatua dhidi ya kauli iliyotolewa na Chama cha Mapinduzi CCM kuhusu kushinda ikibidi kwa goli la mkono katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Wazee Chadema wamtaka Slaa uraisi, limeandika namna hiyo gazeti Jambo Leo. Habari nyingine yasema hukumu ya Mramba wiki ijayo. Hukumu dhidi ya aliyekuwa waziri wa fedha Basil Mramba na wenzake inatarajiwa kutolewa wiki ijayo katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam. JK awapiga marufuku wakuu wa wilaya. Ni Rais Jakaya Kikwete amewapiga marufuku wakuu wa mikoa na wilaya kuzuia na kuweka masharti magumu kwa wakulima na wafanyabiashara nchini wanaotaka kuuza mazao ndani na nje ya nchi. Habari ya wazee Chadema wamtaka Slaa urais, ukurasa wa pili. Baraza la wazee wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema limesema linaamini katibu mkuu wa chama hicho Dr. Wilbrod Slaa ndiye atagombea uraisi kwa tiketi ya chama hicho. Goli la Nape laibua mvutano NEC vyama, ni habari iliyojitokeza katika ukurasa wa kwanza wa gazeti hili Jambo Leo. Gazeti Majira kwa upande wao linaandika ni bunge la vurugu, Spika Makinda alisitisha tena mara ya pili kamati ya wahoji wa bunge na wa upinzani 11, watano wazuiwa kuingia vikao vya bunge, walimu wakimbia kijiji ushirikina Bunda, walimu wakimbia kijiji wabeba mizigo na kusema inatosha, hofu ya tanda. NEC yaalika waangalizi uchaguzi. Tume ya Taifa ya Uchaguzi nchini NEC imezialika taasisi na asasi mbalimbali nchini kutuma maombi yao ili waweze kusimamia uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba 25 mwaka huu. Ni gazeti Majira likiwa limeandika namna hiyo asubuhi hii ya leo. JK amzika Chifu Kingalu, mwingine atawazwa. Rais Jakaya Kikwete juzi aliongoza mamia ya waombolezaji katika mazishi aliyekuwa chifu wa jamii ya Kiruguru Kingalu Mwanabanzi wa 14 yaliyofanyika nyumbani kwake kijiji cha Kinole mkoani Morogoro, likiwa limeandika namna hiyo gazeti hili Majira. UNHCR, wakimbizi wengi kutoka Burundi wataingia Tanzania, lasema shirika la kuhudumia wakimbizi la Umoja wa Mataifa UNHCR limedokeza kuwa kuna uwezekano mkubwa wa wakimbizi kutoka Burundi kuja Tanzania kutokana na hofu ya uchaguzi wa rais, likiwa limeandika namna hiyo gazeti Majira. Gazeti Raia Tanzania kwa upande wake laandika miaka 8 ya Buzwagi, yazito ya mkuta Lissu, wengine wanne sasa kustaafishwa ubunge wakiwa benchi, wasubiri milioni 238. Tundu Lissu adai adhabu waliopewa si sahihi, hawakuhojiwa, wawili wasimamishwa vikao viwili, wengine wanne wawekewa viporo. Majambazi wapambana na polisi Mwanza, jambazi mmoja auawa kwa risasi. Ni habari hizo zilizoandikwa katika gazeti Raia Tanzania. Kambi za urais za hamia jimbo la Membe. Hali si shwari katika jimbo la Mtama linaloongozwa na waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa Bernard Membe, likionekana kuwa na mchuano wa wazi kati ya kambi mbili za wagombea urais ndani ya CCM. Hakuna aliye bora kuliko CCM, asema Mpumilwa. Mjumbe wa mkutano mkuu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM Taifa Kennedy Mpumilwa amewataka Watanzania kugombea urais nchini kukubali matokeo yoyote yatakayoamuliwa na vyombo vya juu vya chama hicho wiki ijayo ili kuonesha ukomavu wao kisiasa. Mauzo ya bidhaa AEC yamvutia Rais Kikwete. Ni habari hii yapatikana ukurasa wa 3. Rais Jakaya Kikwete amesema mauzo ya Tanzania kwenye soko la Jumuiya ya Afrika Mashariki na Kati AEC yameongezeka kutoka dola za Marekani bilioni 158.8 kwa mwaka 2012 2013 hadi dola bilioni 723 mwaka 2014 2015. Muswada kuwalinda watoa taarifa wapita kwa tabu. Muswada wa sheria ya kuwalinda watoa taarifa za uhalifu na mashahidi wa mwaka 2015 uliojadiliwa bungeni kwa siku 3 na kuzua majibizano na kauli zisizofaa wakati wa mjadala umepitishwa na wabunge. Ni Raia Tanzania. Zanzibar Leo kwa upande wake laandika Dr. Shein apongezwa kusimamia amani mshikamano. Wananchi wa Mkanyageni mkoa wa Kusini Pemba wamepongeza juhudi kubwa zilizochukuliwa na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Alhaji Dr. Ali Mohamed Shein za kuhakikisha amani, utulivu na mshikamano miongoni mwa wananchi vinaimarika kwa lengo la kuleta maendeleo.